Ni kuwa Rais William Ruto amehimiza ushirikiano baina ya asasi tatu kuu za serikali katika kuwahudumia Wakenya na kuafikia upeo wa maendeleo. Aidha, Ruto ameitaka idara ya mahakama kudhihirisha uzalendo, akiongeza kuwa hatua yoyote ya kuhujumu mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu itawanyima vijana fursa ya ajira. Ruto alisema hayo katika eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, ambako aliweka jiwe la msingi katika shule ya msingi ya Kamagut ambako alianzia elimu yake.
Very good, very good. Bwana Ndirangu.
Rais William Ruto leo aliendelea kutetea mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na mfumo mpya wa afya kufuatia rufaa zilizowasilishwa mahakamani kupinga uhalali wa mipango hiyo.
I will do whatever is possible to make sure that we achieve the delayed transformation of Kenya. It is a moment in history that we must make that decision, break away from our past and move into the future.
Akiweka jiwe la msingi katika shule ya msingi ya Kamagut, eneo la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, Rais Ruto alisema kitakuwa kitendo cha hujuma kuzuia ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, kwani mradi huo unanuia kutoa ajira kwa maelfu ya vijana.
In the last one year, tumeajiri watu 120,000 kwa housing program. Alafu kuna mtu anasema tusimamishe. Tusimamishe hawa watu 120,000 wafanye kazi wapi?
Wakati huo huo, Ruto alitetea juhudi za kufanyia mabadiliko mfumo wa afya ambapo hazina NHIF itageuzwa kuwa hazina ya bima ya kitaifa ya afya ya jamii kuwezesha Wakenya wote kupata huduma bora za matibabu kwa gharama nafuu.
We now have an opportunity as a country to change. There was a time when there was no government policy. We now have a government policy. There was a time when there was no leader to make the hard decisions. I am here to make the hard decisions so that Kenya can change. Let us give ourselves a chance to take Kenya forward.
Akihimiza idara ya mahakama kudhihirisha uzalendo, rais alizitaka asasi tatu kuu za serikali kushirikiana katika kuwahudumia Wakenya.
Nataka niwaulize mahakama zetu pia, they should be patriotic. They should think about the welfare of the millions of Kenyans, those who do not have jobs, those who are selling their property so that they can pay hospital bills.
Rais Ruto pia alikariri haja ya kupunguza uagizaji vyakula na badala yake kutilia mkazo uzalishaji humo nchini. Ruto anatarajiwa kuzindua mradi wa ujenzi wa nyumba 10,000 za bei nafuu eneo la Eldoret hapo kesho. Giverson Maina, Darubini.